Eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kwa ushirikiano na wafanyikazi wa afya waliongoza shughuli ya kupigana na kero ya funza ambayo inaendelea kuathiri wakazi wa eneo, wakiwasihi wenyeji kuhakikisha kuwa mazingira yao ni masafi ili kuepukana na uvamizi wa funza kila uchao.
Tunasema kwamba kuna watoto hawa ambao wanatakana kwenda shule lakini wameathiriwa na dudu, na tunaona kwamba tukaweza kuwasaidia kwa kuwatibu, kwa maana tumetembea na madaktari ambao wana ujuzi. Tunalenga watoto hawa, hata watu wazima, vijana, hata na wazee, wale ambao wameathiriwa sana wakaweza kutibiwa.
If we reach out to a bigger population, tutaweza kusaidia wale ambao wako nyumbani, but we do a repeat exercise after we've done this one. And the same time tunajaribu tuwezavyo ili we reach out to as many people as possible. But you find that it's a big challenge to us because walking around the community and maybe going to each and every household to ensure that our watoto, our mama, watoto na kila mtu ambaye ako na shida anafanya nini, anatibiwa. Ukiangalia hata the type of housing we have in these areas, utakuta most of them ni za udongo, alafu the red soil iko predominant in this area, na unapata ya kwamba hii wadudu ambao ni jiggers wanapenda sana hiyo red soil.
Katika vijiji hali imekuwa ngumu kwa watoto wenye wako na jiggers. Juu hawawezi enda shuleni, afya yao imeathirika, hawana amani. Hata natumai ya kwamba watoto wataenda shuleni shule zikianza 23rd.
Mimi ninapea OCS pongezi kutembea huku mpaka ameniletea madaktari watibu watoto wangu, nione watoto wangu wanarudi shule wakiwa sawa, pamoja na wote wenye wako kwa hizo mashule wakuwe wako sawa.
Miguu yangu madudu inaniuma, niko na madudu kwa miguu, nataka uponyaji fika hapa na polisi.
Watoto wengi wameathirika, wengine wanashindwa kutembea kutokana na hizi jiggers. Nawashukuru wa polisi wote pamoja na OCS waendelee kututembelea hivyo wakitibu watoto wetu na ndugu zetu ili kumaliza hiyo ugonjwa wa jiggers.
Tumeshirikiana na OCS Khayega, madaktari, CHVs kutembelea watu wetu kwa hizi jamii mbalimbali, haswa hii sehemu ya Khwirenyi ambao wameathirika pakubwa sana na hii mambo ya jiggers. Na sisi kama ofisi tumechukua hiyo initiative na tutaendelea nayo, tutatembelea hizi area zote ili tuhakikishe tunasaidia watu wetu, shule zikifunguliwa wakuwe katika afya, wakuwe na afya bora katika mazingira mazuri.
Kiongozi.